Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na ukikuja hapa utabarikiwa na Mungu atakukuinua na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya kesho na kualika hapa kanisani, tuko na service mzuri sana, na tena kesho tuko na wachungaji wengi kutoka mabranch wetu, kwa sababu tuko na ordination. Tuko na ordination ya kuordain mapasta waende wakafanye kazi ya Mungu. Mungu apatie cheo katika hali ya kazi ya Mungu. Naamini ya kwamba ukikuja hapa Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee na Bwana na ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea ni hali ya kujua, hali ya kuomba na kwenda mbele za Mungu, kwa sababu watu wengi wanaenda kuomba lakini hawajui wanaongea nini. Lakini unapojua siri za kuomba, kwa sababu wanafunzi waliuliza Yesu, Yohana alifundisha watu kuomba, nasi Yesu tufundishe hali ya kuomba, na Yesu akawafundisha hali ya kuomba. Ndio nataka nikufundishe katika hiyo ombi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiomba hiyo ombi wakirudiarudia mara 20 mara 10, wakifikiri hapo ndio Mungu anasikia. Lakini ukijua kuomba, naamini Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Kwanza unaenda kujua huyo Mungu, ninapoenda kwake siwezi enda kama ninaenda na bila umefungua shati unaenda kumwambia baba nimekuja. Eh? Hata niliwaambia siku ingine hapa, si hata unaenda Mungu hata malaika watapotea. Lazima ujue unaenda kwa nani. Ujue unaenda kwa nani, ni nani mnaongea na yeye. Who is that man? Mnaongea na nani? Eh? Nani huyo mnajibia? Yani uwe unataka kuongea, who is that man? Na ni watu wangapi wamemngojea? Si uende kwa interview anza kuongea barabara barabara. Unajua wewe kazi iko, baraka iko, biashara iko, ndoa iko, lakini wewe interview ndio itakuangusha. Interview ndio itakuangusha. Unaenda pale kuulizwa unataka nini? Wewe kayo Mungu unashida ukiniambia nitabarikiwa, nitabarikiwa lini? Sasa Mungu anashida wewe umeanguka. Inakanzuliwa, inaambiwa wewe fuka hiyo hiyo sio fuka. Hebu fungua hii. Hii ndio nasikia iko na sauti mzuri. Afungua hii. Wewe watu wengi ni hivyo. Lazima. Number 1, unapoenda mbele za Mungu, Baba yetu walio mbinguni, unajua huyo who is God. Unaanza kuinua mikono, Baba ninakutukuza, ninakuinua Jehova. Oh Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Sijapata kuona kama umekalia kwenye kiti cha enzi, Muumba mbingu na nchi. Jehova, uliumba milima na mabonde, ukaumba kila kitu, minyama, nyama wa mwituni, samaki wa baharini, umewaumba Jehova, wanyama wanaonekana wasionekana, wewe ndio uliumba wanadamu wote weupe na weusi, ni wewe uliwaumba Jehova. Hata mimi ni kazi ya mikono yako, nikulinganisha na nani katika mbele na nyuma, katika mabonde na milima hakuna kama wewe. Yani unajua who is God, unamuinua, unampaka mafuta. Yani unaweza take 5 minutes. 5 minutes. Si 5 minutes ya kuambia Mungu mashida yako, si 5 minutes ya kumwambia fulani anakupiga, si 5 minutes ya kukemea shetani. Unajua God anahitaji sifa. Mungu nakushukuru, umeniumba nikiwa mtu ya ajabu. Baba, umenipatia mikono, umenipatia miguu, umenipatia tumbo mzuri na kulaga hata siumagi na tumbo. Oh, haleluya. Lazima, lazima. Mwingine unakuja kulia kiatu maina na kuna mwingine hana mguu. Ni kweli? Unalia mikono, hata mikono baba ikiisha haishiki pesa na mwingine hana mkono ya kushika hiyo pesa. Pata hekima, hekima. Lazima umtukuze Baba, ninakuja kwako, ninajua sijapata kama wewe Mungu. Ninajua ulikuwa umeumba wengi wakakufa, wengine hawakuzaliwa, wengine wajalala leo, wengine wako Kenyatta, wengine wako Mashare. Baba, ni nani kama wewe? Nitukuze nani ila wewe Jehova? Lazima, lazima umuinue, yani asikie kweli ni yeye Baba. Umwambie Mungu, uliniokoa juu ya upendo, nimeishi juu ya upendo wako Mungu. Yani huyu Mungu umpatie utukufu, eh? Utaje makuu yake hata kama hajakutendea. Ushuhuda ni ya kutukuza Mungu. Mimi unajua kitu moja, acha nimwambie hiyo na hivyo hivyo ndivyo kama anaongea mbele ya watu na kwa Mungu, na kwa Mungu. Mungu hata angalia, hata ulinipatia kazi maisha. Sasa Mungu nafikiri namna gani? Mungu kwetu ni kubaya. Hawezi kuja. Lazima useme Jehova, who is Jehovah? Umuinue Mungu, umwambie Mungu sijapata kama wewe. Wewe Wewe ukaweka njia kwa mto ya Jorodani. Wewe ulitembea na mitume na manabii wakatenda miujiza. Wewe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Nimekuona, nimeona ukuu wako na upendo wako. Ningekufa kitambo, kulikuwa na wachawi na waganga, sikukufa kwa sababu yako. Umenipatia ulinzi, umenifunika na damu yako, ukatoa mwana wako wa pekee Yesu akafa kwa ajili yako. Ninaishi kwa sababu ya neema yako. Huyo Mungu unamtukuza. Umekosa. Unajua wengine na shida hata hawajui kuomba ni kwa sababu they don't have any material. Jina tu Baba yetu aliye mbinguni is a big name. Hiyo ni kitu kidogo tu umepatiwa na Yesu aliwapatia. Baba, sema Baba yetu aliye mbinguni, just that. Lakini wewe uko ndani ya roho. Yesu akasema na watakao kuja wataomba kwa roho na that word unalipanua. That word unaliona ni Mungu mkubwa. Si lazima nikuambie ni Mungu mkubwa. Nani alikupa? Nani amekupatia chakula? Nani amefanya uvae nguo? Nani alikuponya? Nani amelinda watu wenyu? Nani? Usiujue ni nani. Umpatie sifa na utukufu, umuinue, si kumtetesha kila siku. Wewe utalia miaka na miaka. Wacha kutetesha Mungu kwanza. Pata kitu ya kumwambia. Amen. Muinue. Hiyo jina peke yake, Baba yetu aliye mbinguni. Tukuza Mungu. Mwambie Mungu hata miguu. Baba angalia, niko na kucha, niko na kila kitu, niko na meno haijaisha, niko na masikio, niko na macho, wengine hawaoni. Umwambie Mungu, yaani unamwambia vile ako mkuu. Kwa sababu ni yeye, kwani wewe ndio umejifanyia? Umenipatia watoto, Baba wanasoma, wanakula. Hata kama hawajaenda shule, wewe acha kukumbuka shule. Wewe kumbuka ile amekupatia. Si amekupatia watoto? Siku nyingine wanalia watoto hawana. Wacha kuona mabaya, ona ile mazuri amekufanyia. One thing, wacha nikuambie, wewe hata kama hauna nyumba unakoboa, wewe mwambie ni asante unanipeleka pesa ya kukoboa nyumba. Hata kama inataka kufungwa, mwambie sijalala nje. Is it true? Yeah. Mwambie sijalala nje. Hata kama huna kazi, mwambie Baba ni mzuri, sijapata kazi lakini nakula na kunywa na ninafaa. Kwa hivyo Mungu namwambia asante kwa kile amekufanyia kidogo. Hai, wajameni, nyinyi kazi yenu. Hey, Mungu, hai Baba kuja raba shaka. Hiya, hiya, hiya. Hiya. Mungu akuragi hiya. Mungu akuragi hiya. Anakuraga sifa za watoto wake. Inua Mungu kabisa. Take 5 minutes ya kumtukuza Mungu. Kumwambia you are worthy, you are worthy my God. Hata ukikosa kitu kingine ya kumwambia, mwambie Baba unastahili. Oh Jehovah, you are Jehovah Jireh, you are Jehovah Shammah, you are El Shaddai, you are Eloheka, you are Elohim. Oh hallelujah, riba shaka. Hayo unaongeza riba shaida. Maneno mzuri. Hayo Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anaamka kidogo. Na unajua Biblia inasema akiamuka kidogo hivi tu, kunyanyuka kidogo, mbingu inatetemeka. Mbingu inatetemeka. Akisikia utamu, anawacha makanisa ingine yote, anawacha watu wengine wote. Malaika anakuja kwako direct, anasema nimesikia Jesus Winner, there is somebody ananitukuza. Tangu aingie hakuna kitu kingine, hana kitu lakini amenitukuza. Malaika anaambiwa nimesikia hiyo kitu yake nilikuwa nimemwekea ndio kumpatie, kwa sababu ya sifa za kinywa chake. Mungu anafurahi. Ni kama mtoto ukapatie peremende, kanasikiagaje? Kanasa, daddy, nakupenda daddy. Hata sasa hiyo mama yake akikabia sio mzuri, kanasema daddy ni wangu, daddy ni wetu, daddy, daddy, daddy. Kwa sababu kamesikia uta. Naye Mungu akisikia maneno matamu, anaambia malaika stop, stop, msiongee. Sikia. There's somebody called Pastor Mwai there. Tangu aingie ni kunitukuza. Mimi naweza take 20 minutes peke yake. Niambie Mungu maneno asikie haraka sana. Wewe ushinde kutoka asubuhi, uende Gatoroni, uende wapi? Na nilisikia mama alienda Gatoroni, sijui ni mapepo alitupiwa, akakuja akatoa mtoto wake ulimi akakufa. Mlisikia? Tena ni Gatoroni tu. Kaa kwa nyumba yako omba. Omba, Mungu atasikia maombi. Alitoa mtoto ulimi ati mapepo anatoa. Nani alikwambia mapepo inatolewa na? Wewe toka hiyo. Hebu soma Pastor Mathenge.
Jina lako litukuzwe.
Sikia, jina lako litukuzwe. Namba 2, jina la Mungu litukuzwe. Tukuza jina la Bwana. Hiyo ni wa Jehovah God. You are maker, you are redeemer, you are my savior, you are my healer. Olibashaka. Yaani unamuonyesha you are my maker. Maker means Jehovah.
Muumba. Kwani nyinyi hamjui? My healer, Mungu mponyaji, my savior, Mungu ambaye ananiokoa. Unamuinua, yani unamwambia Baba. Unajua sasa hapo, usikia hapo unamtukuza, lakini kuna kitu namwambia hapo kama mjui. Wakati unamwambia Mungu you are my maker, anajua kweli nimekuumba. God you are my healer, sijapona lakini unaniponya. Is it true? Yani unamuinua na ile maneno nataka. God you are Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, God our provider. Akisikia ni Mungu anapeana, anasikia then ni nini nyingine? Kama anajua ananitambua mimi ndio napeanaga, nitampatia. Sasa wewe una maneno ya kumwambia, ni kumwambia Mungu, mimi hata nimezeeka, hata meno inaicha, hata nini inaicha. Wewe wacha hiyo maneno yako. Jina lako litukuzwe Jehova. Ninainua jina lako Mungu wa Israeli, kwa sababu hakuna jina kama lako. Sijapata jina lingine, jina linaloponya, jina linaloinua, jina linalobariki, jina ambalo wenye haki wanalikimbilia wanapata usalama. Jina lako Jehova ni mlima imara, hakuna mtu anaweza tikika. Oh, haleluya. Yani, mashika. Yani unasikia ile maneno unatoa kwa mdomo yako inamiminika hivi kama hazari inateremka. Yani unaona hiyo mafuta unatoa kwa mdomo yako. Yani hata kama watu wanakudharau, lakini kile unatoa kwa mdomo yako kinafuta Mungu. Hai. My brother, yani unasikia ile maneno Mungu anasikia kweli hiki mtu kiko na akili sana. Yani unajua watu wanaona you are nothing. Watu wanakuchukua bure, lakini ile maneno unatoa kwa kinywa yako Mungu anasikia there is somebody ako na akili. Angalia akili hiyo ati ya kusoma, anaangalia akili ya kutukuza Mungu. Haleluya. Yaani unatoa maneno inatoka kama maneno mazuri. Eh? Yaani anasikia kweli leo si bomu ya kumwangusha Mungu, ni bomu ambayo ya maneno matamu. Mungu, wewe hakuna kama wewe. Jina lako ni jina kuu, ni jina la uponyaji, ni jina la miujiza, ni jina la baraka, ni jina ambalo Bwana wale wanakukimbilia wanapata usalama, wenye haki wanainuliwa. Jina lako ni taa inayonimulikia, jina lako ni mkate wa uzima wa milele, jina lako ni nguvu yaliyo uzima. Oh, haleluya. Yani do you see that man akiwa pale amekalia kiti? Ni kama wakati utaibia, wakati watu walikuwa wanaibia Moi sasa. Eh? Moi songa na mbele. Hiyo Moi anachukua ile fimbo yake anafanya kano. Sasa hiyo hata kama hakuna barabara mtapata barabara. Naye Mungu akisikia ile maneno anaambia watu nyamazeni, nyamazeni, nimesikia kuna sifa. Anaambia malaika Mikaeli, tega masikio usikie, there is somebody there. Kuna mtu pale. Huyu dada ni yule dada wa Sayuni, ni kijana wa Sayuni, ananiita, ananitukuza. Mungu anafurahi, anawacha watu wengine wote, anafuka laini zote, anaziweka nini? Eh? Anaziweka kwanza switch off kidogo. Hata mnaitana lakini haitiki, lakini hii iko on. Hii iko on na haiwezi mpigwa na mtu. Hiyo inaenda direct chwa kwa Mungu kwa sababu umemtukuza. Mwingine hata akiomba, Baba, unaona huyu dada huyu vile kwa amevaa kirinda mzuri baba. Sio kirinda baba inaruke, na anaomba Mungu. Nani anakuambia ni Mungu naomba? Nani anakuambia maombi kama huyu itasikika? Ati Mungu nasikia huyu dada vile leo ameiba. Hiyo sauti yake Mungu siweke homa, siweke homa. Hiyo ni shetani. Hiyo ni shetani anajibu maombi kama hayo, acha ujinga. Wewe utakuwa broker ya shetani mpaka lini? Enda kwa Mungu kama mtu ako na akili. Wewe madhe, tia ukoma, tia ukoma mami, tia ukoma. Unasikia ile maombi nasema? Atekorogwo. Sasa hii wewe ile maombi uliomba jana, ile uliomba jana, nikwambie uliomba hivi. Mungu nakushukuru kwa sababu wewe unanipenda. Hawa wasichana wangu Mungu haolewi. Hata huyu alipata mtoto hajapata bwana. Na ule mwingine bwana yake ni mrefu sana. Mungu mbadilishe, ndivyo uliomba. Alafu hiyo ndio maombi uliomba. Alafu kaambia Mungu, Mungu watoto wangu hawapataki kazi. Niguo. Ulisema hivyo. Na msichana wa mtoto wangu ameenda shule na hajapata pesa yote ya shule. Ulisema hivyo. Na ukasema Mungu upatie msichana wangu apate pesa aweke kakazi kabla apate bwana. Ulisema hivyo. Hiyo maombi haikufika. Haikufika.
Kwa hapo. Sababu vile ulianza kuomba na vile ulipeleka, Mungu hakusikia kitu hapo. Maombi mingi iko hapa. Haijaenda. That's the truth. Kwa sababu kuna ingine imeenda, ingine tamu imeenda be na imejibiwa. Sasa hiyo ukiapply kazi, my brother, kulingana na vile uta-apply. Kuna wengine mimi naona kama ameandika application wananiletea hapa nisiombe. Hata haina mbele, haina nyuma, haina address, haina simu, hata hujui ataitwa nani, hata hujui alisomea wapi, hata hujui alifanya attachment, hata hujui kama kuna mahali alipi, hakuna, hata haina mtaratara, haina. Ni kuandika tu, nataka job. Nilikuwa primary, nilikuwa secondary, anaandika hivyo. Hiyo inaisha. Nani atakuchukua wewe? Lazima unatafuta kitu kazuri, unaandika na writing mzuri, unaandika kitu ambayo inaonekana kweli hii kitu ni mtu amepaka. Unaandika hata ukitaka kujua nani na telefoni yake ni box yake ni, na kwanza unakuja unasema, na ukitaka zaidi you can call namba yake na nini. Hiyo hata mtu akiona hata kusoma pale unapata kazi. Lakini wengine wanaandika kitu kingine po haijulikani. Ndio unaona wengine wanafanya interview hakuna kitu wanapata. Mtu saa hii hata tumekuja hapa, tumekuja kutupa application tunahitaji, lakini application yako itarudi vile wewe umeongea. Umeongea. Umeanza aje? Ule mama alianza tu, baba ni asante, akaanza mashida. Kwanza alianza kukemea shetani sana ule. Kwanza aliuliza Mungu, Mungu nani alileta bulogi kwangu? Nani aliroga wewe? Ukaanza kusema shetani ashindwe, shetani wa shida ashindwe, shetani wa magonjwa ashindwe, shetani anauma miguu yangu ashindwe, wewe. Pressure ishindwe, sukari ishindwe. Ulianza kukemea hiyo. Lakini hakuna mahali uliambia Mungu nakushukuru juu umenipatia watoto wazuri. Haukuambia Mungu umenipatia wasichana. Haukuambia Mungu umenipatia nguo mzuri. Haukuambia Mungu umenipatia chakula. Haukuambia Mungu hujalala nje. Wewe, ni kweli au ni uongo? Yes, that's true. Wewe unangojea hiyo maombi iende wapi? Umeomba nani? Umemwambia nini? Nothing. Lazima umwambie Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Halafu hapo chini Pastor Matheke.
Ufalme wako ufike.
Yes, they're very good. Your kingdom come. Your kingdom come. Your kingdom come. Lazima ujue kingdom. Who is the king? Unajua mimi nasemaga tusome Biblia kama kitu ambaye ya theology. Tusome Biblia kama kitu iko ndani ya roho. Number one, your kingdom come. Kwa hivyo kingdom means kuna ufalme. If there is king, there is kingdom. There is king, kingdom. King anakaa kwa ufalme. Mfalme anakaa kwa ufalme. Na mfalme ako na kila kitu. Au we mnichike mzuri. King anakaa kingdom. Mfalme anakaa kwa ufalme. Na kwa ufalme kuna security. Kuna magari, enough magari ya bibi, ya watoto, ya shosho. There is everything. Security mbele na nyuma. Ukuta security. Kwa milango security. Chakula ni ile imeangaliwa mpaka na daktari. Ufalme sio kitu ya mchezo. Aye. Ufalme sio kitu ya mchezo. Kuna kila kitu. Ufalme, let your kingdom come. Ufalme yako unaitisha ufalme, my brother, hatunaitisha. Mwingine anasema baba nataka unipatie kiatu ya sport inaitwa Puma. Unaitisha Mungu Puma. Puma ni nini kwa Mungu? Haya. Unajua maombi ingine tunaomba ni maombi ya ujinga sana. Yaani unasema your kingdom come. Yaani wewe unaposema kingdom, unajua ule mtu, wacha president ako hapa Kenya, ako pale. God, who is God? Do you know my brother, kingdom vile imekaa? Do unajua all those people? Do you know who is your father? My brother, unajua who is your father? Unajua ako na nini kwako? Hadi unaweza kumwambia baba nataka unipatie tusuti mbili. Twa nini? Tusuti mbili na zimejaa kule. Wewe unaomba tu maombi ingine. Mungu, hata ukinipatia shilingi 2,000 ni sawa. Milioni ni nini kwa Mungu? Milioni ni nini kwa Mungu? Your kingdom to come. Unaitisha ufalme. Ufalme ni maina, ufalme ni nini?
Ufalme ni nini? Ufalme sio Kenya. Let your kingdom come. Ufalme wa Jehova. Ufalme unaanza kuambia Mungu ninajua. Haleluya. Sasa hapa ni ufalme. Mungu ninajua hata yale Baba hujanipatia uko naye. Najua uko na makazi, uko na magari, uko na biashara, uko na kila manyumba, uko na magorofa, uko na alalala. Unamwambia Jehova, ninajua zote ni wewe unapeanaga. Mungu ninajua wewe ukitaka kukuja yani unamwambia Mungu, najua ufalme wako. Najua Mungu madhahabu na fedha zimejaa kwako. Mabarabara ni ya dhahabu. My brother, acha nikuambie leo, ukikaa kwa Mungu na ujue kuitisha mali, Mungu atakupatia. Hata pigu yenyewe inasimama. The kingdom of God iko na kila kitu.
Mtazamaji wangu, umesikia na Bwana, ningetaka sana nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda.
Ianze kuchomeka. Ianze kuchomeka. Kanisa mzima. Nimeitisha moto. Nimeitisha moto. Nimeitisha moto. Fire! Oh, riba shakarababoza. Lete hapa. Wewe elekesheni mikono hapa. Elekesheni mikono hapa sasa. Fire! Pepo ya majini, pepo ya devil worship, yote ishomeke. Fire ndio. Fire ndio. Fire ndio. Fire ndio. Fire ndio. Pokea. Fire. Fire. Chomeka. Kila maagano, kila mapepo iondoke. Iondoke. Ishomeke. Fire. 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 Mimi hamuniwezi.
Chomeka.
Fire! Angalia hii inafanya. Angalia hii inaweka design ya nini? Ya Masonic. Angalia. Angalia design zile wanafanya. Ataisha itaenda. Shomeni fire!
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 Shomeka!
Chomeka!
Shomeka!
Chomeka!
Shomeka!
Chomeka!
Shomeka!
Chomeka!
Fire!
Fire!
Jesus name.
Jesus name.
Ah! We, I'm here. Mimi nakumaliza. Anguka haraka. Anguka haraka.
Anguka.
Nani kuja hapa? Fire!
Fire!
Shia nguvu. Una uwezo tena. Shetani wewe.
Chomeka.
Sasa sorry.
Chomeka.
Oh, shika hapa. Ufalme wako. Ah. Hiyo tunaumaliza haraka hivyo. Haina uwezo tena. Mimi. We. Hiyo madesign zako imeisha. Hauna nguvu. Mimi najua, I know your kingdom. I know your kingdom. Your kingdom now is very weak. Hiyo imeisha sasa. Kata.
Bwana Yesu.
Nioshe.
Ah.
Nioshe.
Eh.
Sema nioshe. Sema nioshe. Sema nioshe haraka. Sema nioshe. Na damu. Sema na damu. Weka mafuta hapa, atasema. Ufalme yako ndio tunamaliza saa hii. Amemeza. Amemeza sasa. Sasa amemeza iko ndani. Sema Bwana Yesu sasa.
Bwana Yesu.
Nioshe na unitakase na damu yako.
Nioshe na unitakase Na damu yako.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja hapa akiwa amekaa zaidi ya miaka 5 bila mtoto, lakini sasa anashuhudia Mungu amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Florence. Nilikuwa nimekaa 5 years bila kupata mtoto, nikapewa huyu mtoto after kuombewa.
Amen.
Alafu Sunday huyu mtoto kama mnakumbuka, nilimleta kama amefungana, pastor akamwombea, saa hii ako sawa.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Sifa na shukrani, sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mwingine alikuja amekaa miaka 8 bila mtoto, lakini sasa anasema Emmanuel amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Betty, nimeokoka. Nilikuja hapa nikiwa na kilio ya mtoto, nilikuwa nimekaa for 8 years bila kupata mtoto. Last year after maombi, last year nikapokea mimba.
Ukapokea mimba? Uko wapi?
Nashukuru Mungu sana.
Na wale hawana unawaambiaje?
Wazidi tu kumtegemea Mungu na watapata.
Ehe. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Emily, nimeokoka. Nilikuja hapa nikiwa na mtoto mmoja msichana. Nilikuwa nikakaa miaka 8, nikakuja hapa. After kuombewa, sikumaliza 2 weeks nikapata mimba ya huyu mtoto.
Ulikuwa umekaa miaka ingine 8 ndio ukapata huyu.
Miaka 8.
Mungu apokee sifa.
Praise God Church.
Amen.
Kwa majina naitwa Phyllis. Nilikuja hapa nikiwa na growth zilikuwa zinanisumbua kwa matiti. Sasa hii nimeombewa zimeisha zote.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ya pili nilileta my mom in law 2015.
Ndio.
Alikuwa na tumor ya kichwa, hakuwa anatembea na sasa hii ako hapa anatembea peke yake.
Ndio huyu anatembea. Amen. Mungu ni mwema kwa sababu amemponya.
Praise God Church.
Amen.
Nililetwa hapa kama sijiwezi, sikuwa naweza kutembea, hata sikuwa najua nini ama nini.
Ndio.
Sasa nimepona, natembea peke yangu.
Amen.
Alafu ushuhuda hiyo ingine kuja, sikuwa naweza kitu.
Ndio.
Hata pastor aliniambia nitapona, nikapewa mafuta naitumia. Sasa nimepona na ninaelewa kila siku. Sikuwa naelewa, hata sikuwa najua hapa ni wapi.
Ndio.
Huyu msichana wangu alikuwa ananibeba tu, lakini sasa naona hata alikuwa na shida na tumepona.
Sasa uko sawa.
Tuko sawa.
Amen. Bwana apokee sifa zote na utukufu katika jina la Yesu.
Mtazamaji wangu, umeona Mungu anatenda. Ningetaka sasa kwanza nikukaribisha hapa kwetu kanisani siku ya kesho. Nimekuambia tuko na ordination ya wachungaji wengi kutoka branch zetu, na ukikuja hapa Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakualika hapa tena Jumanne na Jumatano tuko na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Kuja utaona mkono wa Bwana na Mungu aenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nikitaka sasa tuombe na Mungu aenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme, na kushukuru kwa sababu unapenda nchi yetu, ukazidi kuibariki, ukazidi kukumbuka viongozi wetu, ukakumbuka nchi yetu Baba, ukaitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wagonjwa wako mahospitalini, kuna watu wamewekwa magerezani, kuna wamama wanateseka, wajane na yatima, Baba kuwakumbuka. Kuna wengine Mfalme hawana watoto, Mungu apatie watoto Bwana, ukaweza kuwaponya. Kuna watu wako na kilio juu ya magonjwa ya kansa, high blood pressure, TB, na wengine wako na mgonjwa wa sukari. Baba ukawaponya, ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako na magonjwa ya ukimwi, yote Baba ukawatenda mema, ukawaponya kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ponya nchi yetu, ukaondoa mapepo na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.